Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Masozi yo masozi, masozi yo masozi, masozi masozi. Yep. Yeah baba.
Yes, mtazamaji Bingo Online TZ, niko na K2GA, msanii kutoka ndani ya King Music. Bro, inakuwaje?
Kama kawa ni aje?
Nipigile ye baba.
Yeah baba.
Bara sana. Tuambie maisha ya ndani ya King Music yako vipi?
Maisha ya Kings Music ni yako poa. Kwanza ni familia ambayo ni familia kama familia nyingine ambazo zinazoishi, ndio tunapoishi Kings Music ya.
Nini ambacho kinafanya uwe proud sana na King Music?
Niwe proud kwa sababu kwanza niko na msanii mkubwa na mlezi wetu King Kiba, yupo, ni msanii mkubwa wa Afrika, East Africa na dunia nzima, nahisi wanamtambua huyu mtu, yes. Kwa hiyo lazima niji proud kwa kuwa na msanii mkubwa kama huyu karibu yake.
Je, katika mikataba yenu labda Alikiba aliambia bwana nyinyi siku moja mtaweza kuwa wakubwa kama jinsi nilivyo mimi sasa hivi au?
Yeah, hiyo mategemeo yetu kwa sababu naamini kwa njia alizopita yeye na mimi na sisi ndo wanatufanya tupite njia hizo hizo ambazo alizopita yeye. Na maana kwa alipofikia yeye na mimi nitafika, au kama naweza nikafika zaidi yake alipofikia yeye, ipo ya.
Tarehe 29 mwezi wa 12 2018, funga mwaka na Alikiba. Tuambie mzee, umejipanga vipi?
Bwana mimi siwezi kusema. Mimi nataka nione surprise sababu kitu nilichokipanga kiwemo nikikiongea hapa nitakuwa tayari yani nitakuwa tayari nishakitaja. Kwa hiyo lazima nikiwe surprise kwa mimi ninachoambia tu watu waje kwa wingi waone show ya Kings Music, watuone tunao perform show na kunapokuwa kwenye live, tunapokuwa yani si kuna vitu gani ambavyo vitafanyika kesho, ila mimi sijui, ila Mungu ndo anafahamu. Yeah.
Wewe ni msanii ambaye unakuja sana katika game ya Bongo Flava, na katika game ya Bongo Flava yani kama kumekuwa na mambo mengi sana, beef za hapa na pale. Even mwenyewe bosi wenu naye Alikiba na watu wake ambao kidogo nilizani kama hawako sawa hivi. Tuambie mmejipanga vipi kwanza basi ya kushindana na vikwazo vya hapa na pale kutoka kwa mashabiki zenu pamoja pia na wasanii ambao hawapo sawa labda na bosi wenu Alikiba mfano labda WCB. Vipi mmejipanga vipi wewe kama K2GA?
Kujipanga kwanza, hatujapewa masuala ya vita kwenye mziki. Mziki hauna vita, ila ule mziki wako unaofanya ndio unaweza ukawa na vita na watu wengine. Sijui umenifahamu eh? Kwa hiyo kilichoambiwa sisi tufanye mziki mzuri tu, na kama kuna kuwa na makosa au ugomvi ni kawaida tu ya binadamu ambao lazima mikwaruzo iwepo. Hiyo ni respect, heshima, kila kitu. Yaani kuheshimiana tu wasanii na watu wengine pia. Heshima ndio kila kitu, yes.
Kila msanii wa King Music ambaye nimekutana naye hapa, ile swali nimemuuliza si kwa ubaya, lakini nataka kujua kwa sababu mashabiki naamini kwamba wanatamani sana kufahamu hili, kama mpo tayari kufanya collab na wapinzani wenu, hapa kwamba nikimaanisha WCB, mko ready kufanya nao interview, I mean kufanya nao collaboration?
Collabo inawezekana kwa sababu sisi ni wasanii wote. Kwanza ni wasanii wa Tanzania, na pia hii mikwaruzo ambayo inazunguka huku na kule tofauti, lakini kwa ani management ndio inaongea zaidi. Kama mimi nikiamua kufanya na msanii yote wa WCB inawezekana, ni kukaa chini tu na kuongea na wao. Kama wakiamua kufanya na msanii wote huku inawezekana, au tukafanya wote kama wao wakiwa kwa pamoja na sisi tukiwa kwa pamoja inawezekana, ila kwa management ndio inaongea kila kitu.
Basi sawa, tuambie basi msanii gani ambaye WCB unamkubali kinoma noma? Mmoja tu.
Wala hebu acha wala.
Mmoja tu. Naamini kwamba kuna mmoja ambaye unamkubali kinoma pale ndani pale.
Si ulisemaje? Wasanii wote mimi pale nawakubali.
Yupi mmoja ambaye kabisa mwana Yesu jamaa akija kwetu hapa King Music tutaua vibaya mno.
Siwezi kusema yupi, maana nikisema wewe mmoja na mwingine naye atataka.
Sasa subiri, ngoja swali kidogo nilahisishe. Msanii gani ambaye ndani ya WCB unasema kwamba huyu tukimchomoa pale akija King Music tutaua vibaya mno?
Kwa nini ndio mchomoe yeye wakati kuna wasanii wengine?
Pengine bwana mtamani kufanya kazi kwa naye karibu muda wote labda.
Acha wapo. Wapo wasanii wengi mzee, wapo wengi sana. Kwa hiyo siwezi kusema mmoja. Na kwa mimi sipendelei kwanza kutaja msanii fulani ndio nampenda sana, msanii fulani hivi hivi, hamna. Kwa sababu unapomtaja msanii hata wewe, kwa mimi nitasema station fulani mimi ndio naipenda sana, wewe utajisikia vibaya mimi kuja kunioji. Si umenielewa eh? Yes, lazima kuna respect. Mimi wote nawapenda, wasanii wote nawapenda. Sababu kwanza nimewakuta wapo kwenye game. Yes.
Sawa, Alikiba ni mmoja wa wasanii ambaye anaheshima sana Bongo na ni yote kutokana na maisha yake kuwa ni msili sana, hapendi sana kuweka sana mambo yake hadharani. So ambie, je, nyie pia wasanii wake amewapa hilo somo kwamba bwana kidogo inabidi muwe wasilisili sana, au limekuwaje upande wenu nyie?
Kwanza kitu kikubwa ambacho anachosisitiza sana sana, kwanza heshima, alafu kuwa kawaida, yani kuwa wewe msanii lakini uwe yani Kwenye pati ya usanii ucheze kama usanii, kwenye pati ya familia uwe kama familia, na sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anachosisitiza sana hicho. Kuhusu siri, kila mtu anajua, kuna mtu mwingine hana siri, kuna mwingine ana siri. Kwa hiyo inawezekana yeye akawa ana siri ambayo kaiweka yeye binafsi, sio wote ambao wapo hivyo, ujue kitu kama hicho.
Kwa pengine tusitegemee kuona mahusiano ya kimapenzi ya K2ga katika mitandao ya kijamii.
Inawezekana mimi nikawa niko hivyo, labda unajua tupo tofauti binadamu. Yule Alikiba, mimi K2ga, kuna Chidi, kuna Kili. Inawezekana labda K2ga anataka kujinadi, kujitanuka, ajulikane. Kili naye anaweza kawa ipo hivyo, au K2ga anaweza kawa ipo kama Kiba hivyo. Lakini tusitegemee kwa mimi labda nikasema siku mpenzi wangu nitamuonyesha. Hapana, ile inatokeaga tu. Yeah.
Basi naomba kidogo tuimbie kile kipande chako ambacho umeimba katika ngoma ya Toto kidogo tu watu wapate kusikia.
Yeah. Kuna wenye majina watakufuata we, sababu upo na mie. Kuna wenye malavi takufuata we, yeah, sababu upo na mie. Unanikomesha, nogesha, datisha, minapagawa kwa raha zako nazozipata, kuwacha nogopa. Hayo yo. Yeah baba.
Bwana, kabla sijamaliza ngoja kwanza hapo hapo katika jinsi ulivyokuwa unaimba. Inasemekana kwamba wewe una sauti kama ya Alikiba. So ambie hii comment kutoka kwa watu mbalimbali. Una feel vipi mtu akwambia kama wewe unamwiga Alikiba au una sauti kama ya Alikiba?
Kwanza nataka nirudishe kwanza nyuma. Mara ya kwanza nilikuwa nachezaga mpira. Kwa nikiwa nacheza naambiwa wewe unacheza kama Ronaldo, kwa nikajiona jinsi kama najua sana. Kwa hiyo ina maana kama mtu anakuambia unaimba kama Alikiba, wewe Alikiba sio mtu wa mchezo mchezo, si unajua? Ndio hivyo.
Kwa hiyo pia tusitegemee kuona K2ga akibadilika labda jinsi anavyoimba, kwa sababu tumeona Harmonize mwanzo hivyo pia naye kama anaimba kama Diamond. Then now amefuata njia yake anaimba kama jinsi yeye kama Harmonize. So vipi upande wako wewe, tutegemee siku moja naye uwe wewe kama wewe sasa?
Nikwambie kitu. Hapa nilipo kwanza ndio nimebadilika. Ila sijajua, namuomba Mungu mbele ibadilike, lakini hapa nilipo ndio nimebadilika. Kwa hiyo inategemea mbele, sijajua ilipoje, lakini inaweza nikawa nikabadilika, nikatoka kwenye njia hii ambayo wanaoisikia watu kwenye toni hizo, nikaimba tofauti, sijajua.
Sasa nini ambacho napenda kuambia mashabiki ambao wanasema kwamba wewe unamwiga Alikiba? Ongea nao hapo.
Bwana, mimi ninachopenda kuwaambia kuwa sijui niseme na muiga, lakini yeye ndo msanii ambaye alionishawishi mimi niimbe, alionifanya mimi niwe leo kama K2ga. Kwa hiyo hizi comment ambazo ninazokutana nazo, kwanza na enjoy kuambiwa unafanana. Kwanza hata mtoto ukiambiwa unafanana na babako unajisikia raha, si unajua eh? Kwa lazima kuna ile mimi nimefanana na Ali kweli, lakini sio wote ambao wana sauti kama hii. Ushanifahamu? Kwa hiyo mpaka leo kuambiwa mimi naimba kama Alikiba ni bahati pia, sababu Alikiba ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki, naweza nikabadilika mbele au nisibadilike, lakini kwa na enjoy sana nikiwa naimba hivi. Yes.
Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Asante sana. Yes, hii hapa ni Bingo Online TZ nikiwa na K2ga msanii chini ya King Music. Nita G-Lack na jina langu na hii hapa ni Bingo Online TZ. Till next time, endelee basi kubaki na subscribe Bingo Online TZ. Yes.